Bwana Yesu asifiwe. Karibu tujifunze pamoja neno la Mungu. Mada inaitwa mwanafunzi wa Injili. Sehemu hii tutajifunza agizo la Bwana Yesu kwa wanafunzi wake baada ya kuwa amekwisha kumaliza huduma yake. Agizo hili kwa maneno mengine linaitwa the Great Commission au agizo kuu. Nitakupeleka moja kwa moja kwenye Biblia ambayo ndio itakuwa inatuongoza katika kujifunza kwetu. Lakini kabla sijaenda huko, ni kufahamishe tu kwamba mafundisho haya nimetengeneza kitabu, yako compiled kwenye kitabu. Ukitaka hicho kitabu kinapatikana, kinaitwa Mwanafunzi wa Injili. Unaweza kukipata kwa digital copy au ukakipata hard copy, na mawasiliano yangu yapo hapo chini, unaweza tu kuwasiliana na mimi tukaongea tukajadiliana hivi vitu tunavyojifunza pamoja, na pia ukapata hizo resources ambazo sio hiyo tu, bali ziko resources nyingi zaidi. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tunakutana hapa na agizo la Bwana Yesu ambalo liko moja kwa moja, agizo la kwenda kuwafanya mataifa yote, mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuwa anaondoka duniani, ameshamaliza huduma yake, ameshamaliza huduma yake hapa duniani. Alikuwa na wanafunzi wake ambao alikuwa ndio anawaachia sasa waweze kuendelea pale ambapo yeye ameishia. Kama kuna agizo la muhimu sana alilowapa wanafunzi wake ni pamoja na sisi, ni hili agizo la kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa ninapoongelea kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, ninajaribu kulinganisha na mwenendo wa sasa hivi ambavyo upo wa kuwafanya watu kuwa wafuasi. Mwanafunzi ni mfuasi, lakini ni mfuasi wa aina tofauti na mfuasi mwingine ambaye anaitwa muumini. Kwa hiyo kuna wafuasi ambao ni wanafunzi, kuna wafuasi ambao ni waumini, kuna wafuasi ambao ni wanafunzi kweli kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuwa amemaliza huduma yake duniani, yeye aliwaagiza watu wale waliokuwa katika wanafunzi wake wakawafanye wengine kuwa wanafunzi na sio kuwa wafuasi au kuwa waumini tu. Sasa waumini nimekwisha kuwaongelea kidogo hapo mwanzo kwenye sehemu zilizotangulia. Waumini ni watu ambao wao hawana commitment, wao wanafata tu mtu, wanafata tu personality za watu. Kwa hiyo hawawezi kuwa na commitment au wakajitoa kiasi cha kutosha cha kuhakikisha kwamba wanachukua neno la Mungu wanaliweka katika mioyo yao na wanalitumia lile neno la Mungu kuweza kupata matokeo katika maisha yao. Kwa hiyo hao ni waumini, wote ni wafuasi wa Bwana Yesu. Wengine watakuwa waumini, wengine watakuwa wanafunzi. Bwana Yesu alipokutana na ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6, Bwana Yesu alikuwa amefanya muujiza, alikutana na watu jangwani, walikuwa na njaa, jioni imefika, akafanya muujiza, wakapata mkate, wakapata na samaki. Baada ya ule muujiza akawaambia, nendeni sasa, wakatawanyika. Lakini kesho yake wale watu wakamfuata tena, wakamtafuta Bwana Yesu kule alikokuwa. Walimfuata wakamtafuta alikokuwa, kwa sababu walikuwa wanataka awafanyie tena muujiza wa chakula. Kwa hiyo hao watu wa namna hiyo ndio mimi nawaita kwamba hawa ni waumini, sio wanafunzi, kwa sababu muumini yeye anachokihitaji ni majibu ya maswali rahisi sana. Majibu ya maswali rahisi sana ndicho anachokitaka. Anataka aombewe, anataka afarijiwe, Anataka apewe unabii, anataka atabiriwe, anataka afanyiwe hiki, anataka afanyiwe kingine. Ninapoongea namna hii, ninafahamu ya kwamba ninagusa watu wengi sana ambao wao wanafikiri wao ni wanafunzi wa Injili, lakini sio wanafunzi wa Injili kwa sababu hawadhihirishi zile tabia za mwanafunzi hasa wa Injili. Sababu mwanafunzi wa Injili anafika mahali ambapo anaweza kujitegemea. Nimekutana na watu ambao hawawezi kujitegemea, sio kujitegemea tu kwa habari ya fedha na yani kiuchumi au kimaisha, wanajitegemea kwa namna fulani, wanaishi kwenye maisha ya familia, wana familia, wana watoto, wanajitegemea kiasi fulani. Lakini kule kujitegemea na kukuongelea sasa ni kujitegemea kiasi cha kuweza kulichukua neno la Mungu na kuliweka mioyoni mwao mpaka lile neno likasababisha matokeo ambayo lile neno limekusudiwa kwenye maisha yao. Hao ndio nawaita waumini, na wako wengi sana. Yaani sasa hivi dunia jinsi ilivyojiseti, imejiseti. Ninapoongea dunia naongea dunia ya Kikristo. Ukristo ulivyojiseti, umejiseti kujaribu kukidhi matatizo ya watu. Yaani Ukristo umefanyika kama biashara. Yaani mtu anafanya tathmini kabisa, watu wanahitaji vitu gani. Ndivyo ilivyo kwenye biashara. Kwenye biashara unatafuta watu wanataka bidhaa gani wanazozitaka. Kwenye Ukristo ni hivyo hivyo, watu wanataka bidhaa gani? Kwa wakishajua, wakishafanya utafiti wao kwamba watu wanataka vitu hivi, wanataka ishara, wanataka mazingaombwe, wanataka miujiza, basi kinachotokea ni hawa waliofanya utafiti, hawa wanaoitwa ambao sasa hivi ndio wanajiita watumishi, wanatengeneza bidhaa kwa ajili ya kuwafikia walaji, wanawatengenezea bidhaa za kuwatosha na kuwachosha. Kwa hiyo ni kiasi kwamba wale watu ambao watapokea hizo bidhaa watapata matokeo labda kwa kitambo kidogo, lakini baada ya ule muda mdogo kupita, baada ya kuyapokea yale matokeo madogo, basi tena watarudi tena kwa nani? Kwa Apostle Chemo, kwa Pastor Chemo, kwa Bishop Overseer au General Overseer Chemo, ili awape muujiza mwingine, ili awape neno jingine, ili awape agizo jingine, ili awape bidhaa nyingine. Bidhaa ziko nyingi sana. Kwa nini bidhaa ziko nyingi? Ni kwa sababu walaji wapo wengi, na unaweza ukasema tusiwalaumu sana walaji, labda mimi hapa binafsi ndo nijilaumu, kwa sababu maana yake ni kwamba kama hawa watu wangepokea kutoka kwangu yale mafundisho niliyopewa na Bwana Yesu, wangeyapokea kutoka kwangu, wasingehitaji kwenda kule, wasingehitaji kwenda kwenye biashara ile ya huduma, biashara ya bidhaa za kiroho. Kwa nini? Tayari wameshapokea kutoka kwa Yesu Kristo ambaye amenifunulia mimi. Lakini kwa sababu mimi sijafanya sehemu yangu ya kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi, sijafanya sehemu yangu kuwafundisha. Maana kufundisha kuna tofauti na kuhubiri, kufundisha kuna tofauti na kuna kuhubiri na kuna kutabiria watu na kadhalika. Kufundisha kuna tofauti na kuhubiri, kuna tofauti na kuchunga, kuna tofauti na kutabiria watu wengine. Kwa hiyo kama mimi sijafanya hizi rasilimali za kuwafundishia watu zikawa za kutosha, zikawa nyingi sana, mpaka watu sasa wenyewe ikawa ni juu yao kuchagua. Mtu anachagua kuwa maskini, mtu anachagua kuwa mgonjwa, mtu anachagua kuwa tarakimu tu, sio tarakimu, inaitwaje hizi statistics, takwimu. Anachagua tu kuwa takwimu iliyohudhuria, iliyopokea bidhaa fulani kutoka Kwa mtumishi fulani. Hapo mpaka ifikie hapo ndo naweza nikasema sasa tuwalaumu wale ambao wanatoa hizo bidhaa. Lakini sasa hivi ninachokiona kwangu mimi binafsi ni kujilaumu mimi mwenyewe kwamba sijaweza kuwafikia watu wengi na kile ambacho Bwana Yesu amenipatia. Nikiweza kuwafikia hao, kutakuwa na upungufu mkubwa sana wa waumini tu, na kutakuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Mwanafunzi ni yeye ambaye anakaa chini, anahakikisha anajikomiti, anahesabu gharama, anajikomiti katika fundisho. Kwa hiyo mwalimu huyu anayemfundisha atakuwa wa kwanza kweli kumwelekeza katika lile fundisho, lakini eventually huyu mwanafunzi atakuwa kutoka katika kiwango kimoja na kwenda katika kiwango kingine. Kwa hiyo hilo ndilo agizo la Bwana Yesu. Bwana Yesu hakutuagiza tukawafanya watu kuwa waumini, na bahati mbaya zaidi, sehemu inayofuata nitaongelea kuwa waumini wa nani, kwa sababu hiyo nayo ni muhimu katika dunia hiyo ya Ukristo. Watu ni waumini wa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo Bwana Yesu yeye hakuagiza tukawafanya watu wawe waumini wa Chemo. Hata ninaposema ujifunze kupitia mimi, sina maana ya kwamba basi ndio uwe muamini, uwe mfuasi wa Chemo. Jifunze tu kupitia mimi. Baada ya kujifunza, take off, malizana na Bwana Yesu. Maana mimi kazi yangu ya kukufundisha ni kukuelekeza msalabani kwa Yesu. Yeye sasa ndio anayeweza kufanya yote mengine ambayo yatakuboresha wewe mpaka udhihirishe utukufu wa Mungu. Nikukaribishe tuendelee na kujifunza katika sehemu inayofuata, kwa sababu huu ni mwendelezo na ningetamani tukitoka hapa tunaendelea na sehemu nyingine bila ya kusema tukatize, kwa sababu ni mwendelezo. Kwa katika sehemu inayofuata tutaona Yesu alitoa watu, aliwaita watu kuwa, alitoa agizo la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa nani?